Unajua wasanii ni wengi sana, lakini kuna watu ambao wapo nyuma ya hao wasanii wanawafanya waje kuwa wakubwa zaidi, lakini wamesahaulika. Ndio maana tumekuja kwa ajili ya kuonesha vipaji vyao, namaanisha Tanzania bara pamoja na visiwani, kuja kuonesha talanta zao, lakini je, waoneshe uwezo wao kiukweli na uhalisia kama ambavyo unaendelea kuitazama show yetu. Lakini pia ni kuhakikisha kama tunaunga jitihada za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa ajili ya kuandaa vijana ambao wanaweza kuja kujiajiri wenyewe. Mimi nikwambie tu tukutane katika episodi hii ya 5 ambayo unakwenda kuitazama wiki hii. Mimi naitwa Muhsin Abu, nikisema Beatz Arena tunasema kipaji ni ajira.
Mwenye namba BA 172. Karibu sana aka mzee wa Chuganian, Chugananian, mnahitaji ile
Hiyo ni chugani yani bo.
Chuganian bwana, unajua mimi sio wa kule, ndio maana kidogo nanitatiza kidogo kwenye kutamka. Mambo vipi?
Good.
Za toka wiki iliyopita.
Njema njema.
Leo kuna competition yetu. Kwenye competition yetu mshiriki huyo hapo unayemuona amekuchagua wewe kubeto naye ndani ya dakika 10 kutengeneza mdundo. Mdundo wa aina gani? Wewe ndo utatoa suggestion pale kwenye kile kichupa unachokiona kimeandikwa maadhi. Yaani mule ndani kwenye chupa kuna vikaratasi ndani vimeandikwa aina tofauti tofauti ya mziki. Sawa? Are you ready?
Yeah, I'm ready.
Au sio? Naomba usogee hapa. Ingia kwenye hiko kichupa hapo, toa karatasi moja.
Yaani na choose sound naitaka mimi au na choose kitu ambacho kiko pale ndani?
Kitu ambacho kipo humu ndani tayari kimeshaandikwa ni aina gani ya mziki tutaotengeneza leo. Umeshaiona eh? Sasa naomba unitajie.
R&B.
Oyo. Ma R&B ni aje pale?
Ah, mi bana R&B bana R&B bana. Sema poa, hamna no.
Subiri, subiri, kabla hujamaliza. Ukikubali kushindwa tu ndio hapo hapo umejitoa.
Ah, sio kwamba nimekubali kushindwa, lakini unajua kuna ile kwamba unajua mimi am the best kwenye hii hapa.
Au sio? Sasa mimi nataka leo kwenye, kwa sababu ni mashindano, nataka nione leo wewe kwenye R&B uko vipi?
Haya poa, hamna kwere.
Au sio? Okay, bwana huyo ni mshiriki wetu wa BEATZ Arena. Anatusubiria pale, tusubiria hapo kidogo backstage. Na sasa hivi tuna dakika 10 kwa ajili ya kuanza competition inayofuatia. Dakika 10 ndani ya competition inayofuatia kutengeneza mdundo huu mmoja wenye maadhi ya R&B. 3, 2, 1, let's go.
Muda wetu umefika. Muda wetu umefika tamati. Pause beat yetu hapo. Vipi ndugu yangu?
Fresh.
Dakika unazionaje?
Chache.
Ndo maana ya shindano, ndo challenge yenyewe ilipo.
Vitu vinakuja muda utoshi.
Au sio? Sawa sawa. Basi pia shukrani sana kwa kushiriki katika raundi hii. Sasa tumuite opponent ama mshiriki ambaye unaenda naye against katika raundi hii. Shukrani sana. Unaweza kusubiri backstage pale na utapata maelekezo. Pamoja sana. Okay, we'll be right back. Sasa hivi tuko na mshiriki anayekwenda kwa jina la Innocent, mshiriki namba BA 172. Right now Mr. Innocent hapa anatuandalia beat yake ya R&B ndani ya dakika 10. Innocent,
Yo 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 yo.
uko tayari kuanza dakika zako 10?
Ndo tunazianza hapa kama unavyoona.
Au sio? Haya. In 3 2 1. Muda wetu umefika tamati. 10 minutes is up. Mr. Innocent.
Hiyo tunaongezea tu agizo tu wakati unaendelea kutembea.
Haya, sasa bwana, vizuri sana, vizuri sana. Sasa mbona kimbia fasta fasta? Eh? Usikimbie fasta fasta. Dakika zetu 10 zimeisha kama hapo tumeona. Tulikuwa na Mr. Innocent.
Hatujasave pia, unaweza ukasave.
Kila kitu kitawekwa sawa, kitawekwa sawa.
Innocent, jina lako kabisa la brand, kwa sababu Innocent wako wengi.
Yeah, sure.
Unajua hata waziri wako ambao anasimamia sanaa yako anaitwa Innocent naye.
Alafu ni majina kwenye Biblia.
Majina kwenye Biblia. Kwa hiyo umeamua utumie Innocent hivyo hivyo.
Ninalo jina official la Q Production, lakini kwenye hii session niliamua kutumia
Production ni nini tena ndugu yangu?
si production.
Ndio production.
Mambo ya street code ya language
Mambo ya street code ya. Na naanza na Francis Kiao, BA 176. Kwanza nimependa kodi zako ulizopiga. Umepiga kodi za R&B, yani typical R&B. Nimependa na ile muted yako uliyoiongezea juu ya zile kodi. Zimetengeneza kitu fulani kizuri sana. Sasa tatizo lako pia ulikuwa unataka kuanza kuleta ufundi mwingi. Najua hiyo saa nyingine huwa mara nyingi inakuwa pressure ya maproducer wengi. Wakishakuwa mwanzoni unaanza beat yako unataka ujaze vitu vingi. Unajua kwenye competition kama hii, nawapa siri ambayo wengine sijaambia. Piga vile vitu ambavyo ni vya msingi. Kwa sababu unaweza ukapiga vinanda vyako vinne au vinanda vyako vitatu au viwili, ukapiga na percussion zako vizuri, beat ikawa imeisha. Nafikiri mnasikia beat nyingi. Lakini mara nyingi mkiwa mnaanza production, unaanza kupiga kucomplicate sana kwa sababu unailazimisha beat yako isound vizuri kwa kuweka vitu vingi. Beat inaweza ikasound vizuri kwa kuweka kick, snare, ukachagua na kodi yako moja tu, ukavipiga vizuri vikakaa sawa. Imetupa vigumu sana kwa nyie wote kwa judge. Lakini naomba nirudi tena kwa upande wa pili wa Innocent. Innocent, bado sikuweza kupata exactly type ya R&B ambayo ulikuwa unaitengeneza. Umefanya vizuri sana. Unajua umechanganya kama na raga fulani, si ndio? Yeah, ni kitu ambacho kizuri. Kwa hiyo tumepata shida sana ya kuwajaji nyie kwa sababu kuna vitu almost mlikuwa mnaenda sana, lakini kusema ukweli nimependa sana maadhi ambayo moja kwa moja alikuwa analenga kwenye R&B ambayo yamefanywa na Francis Kiao BA 176. Kwa hiyo naomba kumpitisha Francis Kiao BA 176 kuendelea na mashindano. Lakini Innocent, najua una vitu vingi sana. Huwa tutakutana studio. Sawa eh? Tutakutana studio. Kuna vitu vingi sana.
Nilimwambia pia huyu jamaa. Labda akujibu, nilimwambia tu wewe umepita, mimi sikuwa nakusikiliza.
Kwa hiyo kumbe ulishamsikiliza.
Mimi
Mpe mic kidogo niongee naye kidogo Innocent. Ulimsikiliza?
Mimi sikuwa nimekaa hapo hivyo backstage nikaa namsikiliza. Sasa unajua mimi nilipokuja, mimi nilikuwa tayari kabisa niko aware kwamba R&B is not my thing.
It's not your thing.
Yeah, kwa hiyo siwezi nikaforce. So mimi ambacho nilitakiwa tu kufanya ni kwamba tu ni kukamilisha tu ile task kwamba nimeshiriki na nimefanya. Basi ndio maana nikajaribu kupiga tu fusion ya dancehall, raga, dancehall, na nilipotoka nikamwambia hii hapa, hii ni ya kwako, mimi nimekuachia. Mimi naenda.
Kwa hiyo ukaenda zako mbefele.
Labda umuulize. Ndio ukweli.
Ni vizuri ku appreciate.
Nimependa hiyo appreciate.
Nimependa sana. Yeah.
Safi sana.
Lakini Innocent, wewe una vitu vikubwa sana. Ningependa kuonana na wewe studio, tutaonana na wewe chamber, tutajua kuna vitu gani vya kufanya. Kuna vitu vingi sana na mimi tunaweza tukafanya pamoja. Ndio hivyo tumesema kwamba Beatz Arena inatoa fursa. Usifikiri tu hujapita hapo ukaona bana wewe ndo kari yako hauwezi. Sawa, huwezi kujua mood yako siku hiyo ilikuwaje nini, lakini kwa kawaida producer anatakiwa ujiandae kwa kila hali, kwa muda wowote, saa yoyote, kwa sababu uko vitani. Game haikusubiri. Game kila siku inaendelea, mangoma yanatoka kila siku na kutoka kwa maproducer. Inatakiwa wewe umejipanga. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ku appreciate alichokifanya mwenzako kwamba amefanya kitu kikubwa, na tutaendelea kufanya vitu vingi zaidi Innocent. Kwa hiyo hongera sana Francis Kiao kwa kuendelea hatua nyingine.
Okay, we're back again. Sasa hivi tupo na Mr. Kisanza, au sio? Kisanza on the beat.
Ndio.
Okay, leo uko kwenye 10 minutes beat challenge ya Beatz Arena, kipaji ni ajira. Mbele yako unapoona hapa kuna kichupa hiki cha upande wa kushoto, utaingiza mkono na kuchagua opponent ama mtu ambaye utashindana naye katika kutengeneza beats ndani ya dakika 10. Naomba nikusogezee.
Asante.
Okay, unaweza kunitajia jina la mhusika unayemuona hapo?
Rash Pro. Ba 664.
Okay, mshiriki BA 164 Rush Pro. Mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Shwari kabisa. Unawakilisha wapi?
Buza.
Mzee wa Buza, au sio? Pembeni yako kule upande wa kulia kuna kichupa kile unakiona ndani kuna vikaratasi, ndio kuna aina ya mziki gani ambao mtaweza kucompete hapa ndani ya dakika 10 10, au sio?
Yep.
Naomba usogee, pita hapa, usogee, uchukue kikaratasi kilichopo humo ndani.
Kifungue.
Hip hop.
Okay, in 3, 2, 1, let's go. And our time is up. Huyo alikuwa Kisanza on the beat, au sio?
Ndio.
Dakika 10 zako unaziongeleaje?
Nashukuru Mungu nimemaliza salama.
Okay, pamoja sana, shukran. Unaweza kusubiri backstage wakati huo tukimleta Rush Pro. Okay, Rush Pro anakuja kwa ajili ya kufanya yake kwenye dakika 10 za Beatz Arena. Okay, Rush Pro. 3, 2, 1, let's go.
Okay, huyu alikopo mshiriki wetu ambaye anakwenda kwa jina Rush Pro. Rush Pro alikuwa na challenge ya dakika 10 ya kutengeneza beats ya hip hop. Challenge yako umeionaje?
Ngumu kwa sababu mshikilo toka naye kupo vizuri.
Au sio? Haya, pamoja sana. Mimi nakutakia kila laheri katika mashindano haya.
Namba BA 101.
Naam.
Kisanza, au sio bwana?
Ndio mkuu.
BA 164.
Naam bro.
Rush Pro.
Yeah bro.
Rush Pro pia watakufanya Rush Don. Producer Rush Don. Eba, mmejitahidi kusema ukweli, mmefanya kazi nzuri sana na nyinyi mlichagua hip hop. Mmejitahidi sana kwa mlichokifanya.
Yeah bro.
Sema bwana Kisanza, kama ulikuwa mbele ya muda hivi kiaina ukilinganisha na bwana Rush Pro. Rush Pro bwana, wewe kilichokuharibia
Yeah bro.
baseline.
Yeah.
Ulifaa vizuri sana, ulikuwa uko very on point, on time, lakini baseline yako ndo ikaja ikakutoa mchezoni.
Yeah bro.
Nafikiri next time utazingatia vitu kama hivyo.
Yeah bro.
Tena niongezee hapo hapo bana jaji.
Kwa hiyo
Samahani kwa kuingilia.
karibu karibu.
Baseline yako umepiga kodi ya kwanza vizuri, alafu ukaichenga ukapiga bezi hiyo hiyo kwenye kodi ya pili.
Yeah bro. Yeah, kwa sababu niliogopa na muda alafu.
Umeona eh? Sasa muda una shida gani kuiweka tu ile ishuke kwenye?
Wewe hukutakiwa kuogopa, wewe ungefanya kitu chako.
Unaogopa muda? Unaona?
Yeah.
Ndo maana nzima ya kupewa muda, kwamba ndani ya muda ule ni kitu gani unaweza kufanya.
Yeah bro.
Kwenye kodi ya tatu ndo kaja ukabadilika. Kwa hiyo sasa unapiga T T T T alafu T T T, umeona? Yaani kodi 1 hiyo unapiga base hiyo hiyo, alafu kodi ya pili imeshahama huko kwenye base hiyo. Kuna mziki wa hivyo unaweza, lakini sio kwa mfumo uliopiga.
Yeah bro.
Lakini ulipiga vitu vizuri sana sana.
Yeah.
Lakini hapo na bass ukae kujua ni foundation kubwa sana ya mziki.
Yeah, nafahamu.
Ukifeli kwenye bass, yani unakuwa kama umefeli kila kitu.
Kweli kila kitu.
Kwa hiyo naomba uendelee.
Kwa bwana Rush Pro bwana, hicho ndo kilichokufelisha.
Yeah bro.
Kwa hiyo namba BA 101 Kisanza, tutaendelea na wewe kwa awamu ijayo tena. Kwa hiyo Rush Pro, safari yako itakuwa imeishia hapa kwa hii season 1, lakini tunakutarajia sana season 2 tutakuwa pamoja tena, kwa sababu kitu kingine ambacho tumejizatiti kuhakikisha kinafanyika ni kubadilishana elimu.
Yeah bro. Yeah. Hamna tatizo. Hamna tatizo.
Kwa hiyo tunakutarajia season 2, karibu tena, ili tuone elimu ambayo tumebadilishana na wewe imefanya kazi.
Yeah. Nashukuru.
Hongera.
Safari hii tuko na mshiriki ambaye anaenda kwa jina la OJ Master Mix, right?
Yeah.
Mambo vipi OJ?
Safi kabisa. Mambo vipi bro?
Safi kabisa. Naweza kusema kwamba kwa OJ kuna utofauti kidogo. Kuna mtu ambaye alibidi aende naye against. Sasa huyu mtu unaona design kama kalatundu kakimbia, au sio bwana? Amekuogopa, umemtisha nini?
Hapana, kiukweli hata kumfahamu simfahamu.
Vizuri sana. Basi atakuwa amesikia stori zako huko, unapogongaga mabiti huko akaona huyu mtu siwezi kwenda naye against you.
Labda inawezekana pia. Siwezi.
Vizuri sana. Unatokea wapi OJ?
Natokea Mbezi Kimara.
Safi safi safi. Okay, sasa hivi pale upande wako wa kulia kuna chupa imeandikwa maadhi, naomba uingie na utoe kilichomo ndani. Kimoja. Ifungue. Imeandikwa nini?
R&B.
Sasa challenge yako 10 minutes ni kugonga hiyo beat ya R&B. You ready?
I'm ready.
Tunaanza hiyo kazi. In 3, 2, 1, let's go.
Yes bro.
Okay, umeonaje lakini mchakato?
Kidogo kwa sababu nafanya kazi nikiwa na watu ambao wanajua, kidogo ni challenge totally. Kwa hiyo tunafanya kukaza, tunakuonyesha uzoefu katika hili.
Mimi nakutakia kila la heri kwenye next round.
Asante sana brother.
God bless. Okay, mpenzi mtazamaji, huyu alikuwa anaitwa OJ Master Mix, alikuwa anafanya challenge yake 10 minutes beats challenge, au sio, kwa ajili ya competition yetu ya leo, round yetu ya leo.
OJ Master, mambo kama kawaida.
Yes brother, shwari kabisa. Freshi.
Aisee, hebu niambie siku yako ya leo unaionaje?
Siku yangu ya leo imekuwa ndefu, alafu naweza nikasema ni ya kujipa moyo, kujienergize.
Ya kujipa moyo. Ya, lakini ni kama ulikuwa una bahati fulani hivi kwa sababu mshiriki ambaye ulitakiwa ushindane naye Bwana Ngatale Music hakutokea.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kama imekuwa favor kwako, lakini pia umejitahidi kufanya kitu kizuri the way mimi nilivyokuwa nakufuatilia. Japokuwa kwenye baseline ulikuwa kuna sehemu kama unayumba hivi, lakini umefanya vizuri. So nikupongeze kwa hatua nyingine ambayo utaendelea mbele. Kwa hiyo hivyo umepita katika mashindano ya pamoja.
Shukrani sana. Shukrani.
Umetoka kuwatazama washiriki 24 ambao wameweza kuonesha uwezo wao katika kutengeneza mdundo ama katika kile kipengele cha 10 minutes beat battle challenge. Na hapa tuliweza kuona talanta kweli zipo, vijana kweli wana vipaji vya kweli kweli. Hakuna mambo mengi, japo wengine hawakuweza kutokea katika challenge, lakini mambo ndio kama ambavyo umeona kutoka episodi ya kwanza mpaka leo hii inakwenda kutamatika episodi ya 5. Lengo hasa la BEATZ Arena lilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunakuja kuvumbua talanta mbalimbali za vijana katika kuhakikisha wanaandaa na kutayarisha mziki ambao leo hii tunaona umefika hapa ulipo. Wasanii wanafanya vizuri, lakini nyuma yao wapo watu ambao hawaimbwi sana, lakini sisi tumekuja kuonesha thamani yao katika kuhakikisha kwamba tunaandaa vijana wapya. Lengo hasa ni kuhakikisha kwamba tunavumbua talanta. Wiki ijayo kipi kinakwenda kutokea? Mimi sijui. Ndo kwanza shughuli imepamba moto. Mimi naitwa Muhsin Abu, hii ni BEATZ Arena, na nikisema BEATZ Arena hapo ulipo katika TV yako natakuwa unaitikia unasema kipaji ni ajira. BEATZ Arena, sema kipaji ni ajira. Thank you so much. Kwaheri.